Mtazamaji wa Nuru Digital, na siku ya leo tupo kwenye hiki kijiji cha Ikuvilo kwa ajili ya kutizamia hasa suala zima la ukulima wa soya, kwa sababu tunaona zao la soya ni moja kati ya mazao ambayo yamekuwa na thamani zaidi hususan kwenye ukanda huu wa mkoa wa Iringa, na tukiangalia kwamba kwa takwimu zinaonyesha kwamba mkoa wa Iringa unashika nafasi ya kwanza kutokana na changamoto nzima ya udumavu, ili hali kwamba lipo zao ambalo linatumika zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi afya inapatikana, lakini pia udumavu kwa watoto unaondoka. Na hili si zao lingine, ni zao la soya, na hasa tukiangalia kwa mkoa wa Iringa yapo mazao mengi sana ambayo yanalimwa katika mkoa huu, lakini pia zao la soya ni moja kati ya mazao ambayo yanakuja kwa kasi ili kwa ajili ya kupunguza changamoto ya udumavu kwa watoto. Na siku ya leo hapa nimekuja katika hiki kijiji cha Ikuvilo. Kama unavyoona mandhari yake, msikilizaji na mtazamaji, pia ni mandhari ambayo ni nzuri kwa ajili hasa ya ukulima, kwa ajili hasa ya kilimo. Lakini hapa niko na huyo ni mkulima, yeye amekuwa akilima zao hili la soya. Tuambie toka ameanza kulima anaona kuna faida zipi, lakini pia kuna changamoto zipi ambazo anakumbana nazo kama wakulima. Unaitwa nani?
Naitwa Paulo Edani Ngamilo.
Toka lini umeanza kulima hili zao la soya?
Huu ni mwaka wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Kuna faida zote ambazo umeziona kutokana na ukulima huu wa zao la soya?
Hii ndio nimeziona faida nyingi tu.
Kama yapi?
Faida nani ni mojawapo ni kuzalisha ni uji wa lishe. Ndio, kwa fedha pia na soko zuri kwa sababu hazina shida kwenye kuzalisha. Ndio.
Upande wa zao hili la soya, soko lake lipo zuri kama yalivyo mazao ya mahindi na maharage?
Ndio. Ndio, tena lipo zuri kabisa. Ndio. Japo kwa mwaka huu zilikuwa zina changamoto kidogo.
Wewe kwa
Ndio, lakini lipo vizuri.
Changamoto yake ni nini?
Zilikuwa bei za chini, afu nani uuzaji ulikuwa ni mpaka upeleke mjini. Ndio.
Kwa hivyo hata usafirishaji inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Yeah. Wewe kwa toka umeanza kulima hili zao la soya, unalima kwa ukubwa gani mpaka sasa?
Mwaka jana nilima nusu na mwaka huu nilima nusu.
Mazao yake haya umeipata kwa kiasi gani kwa sasa? Kwa sababu tunaambiwa kwamba mkoa wa Iringa tayari watu wameshavuna mazao tayari wana nyumbani,
Ndio, nilikuwa mwaka jana nilipata kilo 300, mwaka huu kidogo nimepata kilo 250.
kama gunia 2.5.
Ndio, ndio.
Asante sana mtazamaji, kama unavyoona huyu ni mkulima ambaye yeye pia alikuwa anahusika na zao la soya, na ndani ya mwaka huu pia kuna changamoto nyingi ambazo zimejitokeza kama tulivyozungumza na mkulima wa kwanza, akatueleza changamoto ambazo ziliwafanya mpaka wakashindwa kulima zao la soya kwa wingi zaidi. Lakini kama ulivyomuona hapa mkulima wa pili pia ameweza kueleza kwamba kwa ndani ya mwaka huu pia ameweza kulima nusu ekari na amepata gunia 2.5. Sio kitu kidogo, kwa sababu tukiangalia kwa jinsi ambavyo uhitaji upo wa zao hili la soya na matumizi yake pia inakuwa imekaa vizuri zaidi. Mimi naitwa Fabian Bosco, endelea kusalia na mimi kwa sababu bado ninao mengi zaidi ambayo tunaweza tukajifunza kupitia zao hili la soya. Asante sana. Mtazamaji wa Nuru Digital TV, na hapa tuko na mwanamama ambaye yeye pia ni mkulima wa soya, lakini pia pamoja na hilo pia wameweza kujua namna bora ya kuchakata zao hili la soya mpaka kupata unga wa soya ambao unatumika katika mahitaji ya nyumbani, kupika hizi bites, lakini pia maziwa ya soya na pamoja na mafuta ya soya, si ndivyo?
Biskuti.
Toka mmeanza kuzalisha zao hili, lakini pia mmeanza kulichakata, mnachakata vitu gani mfano?
Tutatumia kwanza soya ndo ya kwanza, tutatumia ulezi, tutatumia ngano, mahindi lishe na mchele. Yeah.
Okay. Hapa kwenye kuchakata zao la soya mpaka kuwa mafuta inakuwaje? Mchakato wake upoje?
Kuna ukienda pale mjini kwa Machibanda ndio kuna ana mashine. Kwa hiyo tunachukua soya, tunachagua vizuri, tunazipeleka kule. Tukifika kule ana mashine, anakamua mafuta. Ndio anatokea.
Naona wewe una familia, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Una watoto. Afya zao zipoje toka ambapo umeanza kutumia mafuta ya soya, umeanza kutumia unga wa soya katika kutengeneza mahitaji mbalimbali ya nyumbani?
Afya za wanangu ziko vizuri kwa kweli. Ziko vizuri sana, zinavutia. Kwa hiyo Na kuna umuhimu sana kutumia unga nani soya, sababu soya ndio kila kitu, kinasaidia sana.
Na gharama yake ni ipi? Tuseme shamba kupanda.
Ninavyozungumzia 450,000 ni hesabu ambayo imepigwa kuanzia kukodi shamba, kulima, kupanda na viuatilifu vyote ambavyo vinatakiwa mpaka unakwenda kuvuna. Kwa hiyo hata kama utapata, kwa sababu kiwango cha upataji kwenye ekari moja, kiwango cha kupata kwenye ekari moja ni kati ya kilo 800 hadi kilo 1200.
Kunayo kitu chochote ambacho unaweza ukasema hiki kinashikika kwamba haya, hii ilitokana na mafanikio ambayo nimepata?
Ya, ninavyo vitu vingi. Kiukweli mimi nashukuru sana kwa wale watu ambao waligundua kwamba moja ya eneo ambalo linahitaji kupata zao mbadala ni eneo pia mojawapo la kijiji cha Ikuvilo. Leo hapa tuliposimama nina vitu ambavyo naweza nikaelezea. Kiduka unachokiona hiyo hapo ni zao ambalo limetokana na kilimo cha soya. Lakini kwa sasa ninalima mazao ya mboga mboga kwa njia ya umwagiliaji. Zamani nilikuwa nikilima bondeni wakati nategemea tu zao la mahindi. Lakini baada ya kuja zao hili la soya nilifanikiwa pia kununua mashine za umwagiliaji. Lakini pia pamoja na kulima kununua mashine za umwagiliaji, nimenunua na eneo ambayo ninalima kilimo cha umwagiliaji ambako sasa ninalima zao la nyanya na zao la vitunguu na mazao mengine ya mboga mboga.